Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa.
Mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho la CRDB Bank msimu 2024-25 ambao tumetoka kushuhudia ni mchezo ambao umepigwa katika dimba la KMC Complex, uwanja ulioko pale Mwenge jijini Dar es Salaam, na mwenyeji wa mchezo akiwa ni Simba Sports Club wakiwakaribisha Kilimanjaro Wonders kutokea kule pande za kaskazini mwa Tanzania. Na Simba ameweza kuibuka na ushindi wa mabao 6-0 dhidi ya Kilimanjaro Wonders. Bao la kwanza la mchezo lilifungwa kunako dakika ya kwanza ya mchezo kupitia mchezaji anayefahamika kama Valentino Mashaka. Bao la pili lilifungwa kunako dakika ya 4, zikiwa tu zimetofautiana dakika 3 katika mchezo. Kijana machachari au wenyewe hupenda kumuita Wonder Kid Ladack Juma Chasambi aliweza kuiandikia Simba bao la pili la mchezo kunako dakika ya 4 ya mchezo. Bao la tatu waliweza kujifunga Kilimanjaro Wonders, mchezaji anayefahamika kwa jina la Patrick Sebastian dakika ya 9 aliweza kujifunga. Bao la 4 lilifungwa kunako dakika ya 21 ya mchezo kupitia winga machachari wa klabu ya Simba Sports Club anayefahamika kwa jina la Joshua Mutale au wenyewe hupenda kumuita Budo SGR. Lakini bao la tano lilifungwa kunako kipindi cha pili cha mchezo huo ambapo striker wa Simba Sports Club wenyewe hupenda kumuita striker refu kuliko goli Steven Dense Mukwala aliweza kuiandikia Simba bao la tano la mchezo kunako dakika ya 48 ya mchezo. Bao la sita la mchezo lilifungwa kunako dakika ya 80 ya mchezo huo kupitia winga anayefahamika kwa jina la Edwin Balua akipiga shuti kali ambalo lilimshinda mlinda mlango na kuweza kukwama katika nyavu za mpinzani. Na kikosi cha kwanza cha leo dhidi ya Kilimanjaro Wonders kilichoanza, golini alianza Ali Salum Totoro, namba 2 alicheza David Kameta Duchu, namba 3 Valentin Nouma, huku namba 4 ni Chamou Kalabau, namba 5 akicheza Abdulrazaki Hamza, namba 6 akicheza Augustine Okejepha, namba 7 akianza Ladack Chasambi, namba 8 akicheza Mzamiru Yasin, namba 9 akianza Valentino Mashaka, namba 10 akianza Awesu Ali Awesu, namba 11 alianza Joshua Mutale. Na hicho ndicho kilikuwa kikosi cha kwanza cha Simba. Simba leo ameweza kumkanda mtu goli 6 na kuweza kutinga hatua inayofuata katika kombe la shirikisho la CRDB msimu wa 2024-25. Shuka hapo na kutoa maoni, toa maoni yako kuhusiana na performance ya Simba leo katika dimba la KMC, uwanja wao wa nyumbani wa Simba Sports Club, na mimi nitakuja kuyapitia maoni yako. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Bye bye.